A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni fursa nyingine tumepata tuweze kukutana nanyi kwenye kipindi chetu cha Tiba ya Kiislamu ili tuweze kufaidika na nukta nyinginezo kuhusiana na tiba ya Kiislamu. Kama mjuavyo, mazungumzo yetu yalikuwa ni kuhusu magonjwa na sababu za magonjwa, na tulielezea aina za sababu. Sababu tuligawanya tukasema kuna aina mbili. Kuna aina za mbali ambazo yani ni sababu zinazosababisha magonjwa, lakini sio hapa kwa hapa, yani ni sababu ni zisizokuwa mubashara, yani sio hapo kwa hapo, bali kuna sababu katikati ya hapo inayoingia. Sasa hizi sababu za mbali tulizitaja, kuna balaa, kuna madhambi na kuna ajal au tuseme nini, umri wa mtu, na yani sasa mwisho ya kwamba mtu amefikia ukingoni wa umri wake, ugonjwa wa kumalizia umri wake. Alafu kisha tukasema kuna zile ambazo ni mubashara, ambazo ni zile ambazo sababu za hapa kwa hapa ambazo ndio sababu za karibu za ugonjwa. Na tulitaja sababu ya kwanza ambayo ilikuwa ni kufanya israfu katika ulaji, yani mtu akala chakula zaidi ya haja, zaidi ya shibe, na akawa amepitisha kiwango kile anachotakikana kula. Sasa kule kupitisha ulaji, yani kushiba sana na kula kwingi, huku kunasababisha magonjwa. Na tulielezea ya kwamba kuna magonjwa ambayo yanatokana na jambo hilo. Sasa kwanza kiujumla, hiyo kula kwingi ni kubaya, hakufai. Ama kula kidogo ndio bora zaidi, yani badala ya kula chakula sana ikawa mtu anapunguza ulaji wake. Na hapa tulikuwa tumeelezea hadithi ambazo zilikuwa zinahusiana na kula kwingi au kula chakula kingi au kupitisha haja au kufanya israfu katika ulaji. Leo tunataja baadhi ya hadithi tukufu za Mtume na Ahlul Bait ambazo zinatukataza au zinatuhimiza katika kupunguza kula na faida zake ambazo zipo. Miongoni mwa hadithi hizi ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo inasema, lau anna an-nasa qasadu fi at-ta'ami la'tadalat abdanuhum. Hapa pia inatuonyesha uhusiano ulioko baina ya kula chakula kichache na kupata afya. Inasema ya kwamba hii hadithi ya kwamba lau kama watu wangepunguza, wangefanya uwastani, kasadu, yani wangefanya uwastani fi taam, katika kula, yani hawali zaidi ya kiwango kile wanachohitajia kwenye mwili wao, la atadalat abdanuhum, mili yao ingekuwa pia iko sawa, imekuwa katika afya, na angekuwa hana mtu ana matatizo yoyote ya kiafya, mili yao ingekuwa salama. Yani itidali ya kiwiliwili, ya kimwili au kiwiliwili ni nini? Ni kwamba ile mizaji imekuwa sawa, imekuwa katika hali ya kwamba haipiti mipaka yake ambayo inatakikana. Kama tutakapokuja kujua baadaye mizaji ni nini na vipi inatakana mtu kuweka mizaji yake isipite nini kiwango kile anachotakikana kufuatana na mizaji yake. Hiyo ni moja. Hadithi nyingine pia inazungumzia, inasema ya kwamba aljuu idamul mu'minin, ya kwamba njaa ni chakula cha waumini, ndio kitoweo cha waumini. Yani hicho ndio chakula chake, hicho ndio kitu ambacho anatakana kukaa na njaa. Wa ghadhaul arruh, na ndio chakula cha roho. Wa taamun lilqalb, na pia ni chakula cha moyo. Wa sihhatul badan lilbadan, na pia hicho kukaa njaa ndio siha ya kiwiliwili. Na ndio sababu unakuta saumu inapendekezwa sana. Hata hadithi ndio inasema sumu tasihu, yani fungeni saumu mpate siha, mpate afya. Kule kukaa na njaa wakati wa saumu kwenyewe kunaleta afya kwa mwili. Kule kutokula kwa mfano kutoka asubuhi mpaka jioni kuna faida kwenye mwili kubwa sana. Kwa hivyo kupunguza kula kwenyewe kuna faida. Kukaa na njaa kuna faida ya mwili. Nyingine pia inasema ya kwamba killatul akli tamna'u kathiran min a'lali jism, yani kupunguza kula mara nyingi kunafanya nini? Kunazuia magonjwa ya mwili. Na pia Imam Ali anasema ya kwamba la yajtami'u al-ju'i wal marad, yani vitu hivi viwili havikutani, havikusanyiki kwa pamoja, njaa na ugonjwa. Mtu anapokaa na njaa, ugonjwa unakimbia, na ni vitu viwili ambavyo havikutani. Kwa hivyo njaa yenyewe inafukuza ugonjwa, inaondosha ugonjwa, ni kitu ambacho hakikutani na ugonjwa. Na tutakuja kuzungumza kujua zaidi swali la jambo hili la nutrition au malnutrition, ya kwamba kuna watu ambao wana kwa sababu ya kutopata chakula na nini na nini, unakuwa na ugonjwa wa malnutrition au utupiamlo ile wasemavyo kwa Kiswahili. Hilo tutazungumza baadaye, vipi linakutana na mambo haya ambayo tunazungumza. Kukaa njaa ni kuzuri, si tunasema ndio kukaa njaa ni kuzuri, hadithi zinasema, na ndio mafunzo ya Uislamu. Kula sana si kuzuri, bali kupunguza ulaji ndio kuzuri zaidi. Sasa magonjwa ni yapi ambayo yanapatikana na kutokana na nini? Na shibe hii, kupita kula, yani kupita mipaka, israfu katika ulaji. Hii inaleta magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yako kiujumla. Hapa tumejua ya kwamba kuna magonjwa mengi tu yanapatikana kiujumla kutoka kushiba sana au kula sana kunaleta nini? Magonjwa. Magonjwa yapi? Hapo nyuma hatukuelezea ni magonjwa yapi, lakini hapa tunaelezea sasa. Kuna hadithi ambazo zinaelezea magonjwa ambayo yanapatikana kutokana na nini? Na kula kwingi. Ugonjwa wa kwanza ambao unapatikana kutokana na wingi wa kula ni kuharibika kwa tumbo au magonjwa ya tumbo. Tumbo lenyewe linapata matatizo kwa sababu ya kula kwingi kule, na hii ni kwa sababu tumbo linafanyishwa kazi zaidi. Unapokuwa umekula chakula cha ziada, tumbo linakosa nafasi ya kuweza kusaga chakula ipasavyo, kinachosagwa kisagi vizuri, na pia kinakuwa na zahma na tabu katika kufanya kazi ile, na kwa njia hii kinakuwa kimepata magonjwa. Na ndio tunaambiwa katika hadithi, katika kuhusiana na jambo hili tunapata hadithi zinaelezea magonjwa yapi kama haya. Kwa mfano ugonjwa ambao tunasema, hadithi inasema ya kwamba irfa yadaika min al-akli walaka ilayhi ba'dhu qaram, yani inua mikono yako kutokana na chakula, yani acha chakula na huku bado wewe una hamu na chakula kile, bado unakitamani. Wa indaka ilayhi mailun, na huku bado unavutiwa nacho chakula unakitamani, wakati huo ndio uzuie. Kwa nini usile mpaka hamu yako, ukule mpaka ushibe kabisa? La, punguza, bado unatamani kuendelea, lakini katisha wakati huo. Kwa nini? Fa innahu aslahu limi'datika walibadanika, kwa sababu ni bora zaidi, ina faida zaidi kufanya hivyo kwa ajili ya tumbo lako lenyewe, tumbo lako lenyewe na mwili wako. Kwa hivyo kuzidisha kula sana kuna madhara kwa mwili mzima na kuna madhara kwa tumbo lenyewe. Tumbo lenyewe linahitaji nini? Mtu kujizuia na asile kupita kiasi, kiwango cha kula na kuondoa njaa na haja ile ambayo mwili unahitajia. Nyingine pia hadithi inatuambia innal batna la yatgha min aklatin, yani kwamba tumbo linafanya nini? Maasi, linaasi kwa sababu ya kula kwingi. Mtu anapokula sana, tumbo linakuwa ni lenye kumwasi, linakuwa ni lenye kufanya nini? Kupita mipaka. Yani maana yake ni kwamba, kwa lugha nyingine ni kwamba linapatwa na kasoro, tumbo linakuwa halifanyi kazi ipasavyo kwa sababu ya kushiba. Ukishiba sana, tumbo linashindwa, linakosa kutekeleza nyadhifa zake, wadhifa wake wa kusaga na nini na mambo kama hayo. Utakuta tumbo linashindwa kutekeleza jukumu lake kwa sababu ya kushiba. Na pia hadithi nyingine pia inasema innal batna idha shabia tagha, yani kwamba tumbo linaposhiba linafanya kuharibika, linakosa kutekeleza wadhifa wake, yani linakuwa na matatizo, linaharibika tumbo, kwa sababu tumbo lina kazi ya kufanya kusaga chakula. Chakula kikiingia ndani lazima kifanye kazi yake, ni kusaga chakula, alafu kiondoe, kichukue faida yake na kupeleka mbele mahala ambapo linatakana zipelekwe hizo faida, na yale ambayo ni machafu kuyaondoa na kuyateremsha na kuyashusha kwenye utumbo kisha kuyatoa nje. Sasa ikiwa tumbo limeharibika, yani ukila sana tumbo linakuwa na tatizo upande halifanyi kazi ipasavyo. Hii ndio tatizo la kwanza, ugonjwa wa kwanza. Ugonjwa mwingine ambao tunapata na ni kuharibika kwa ngozi na uso. Na hii inshallah tukutane kwenye sehemu ya pili inshallah, na ili tuendelee inshallah, tukutane katika sehemu hiyo nyingine tukamilishe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wapenzi watukufu, tumekutana tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu. Tumesema huko nyuma ya kwamba kula kupita kiwango kile ambacho kinachohitajika ni au kinachoitwa kufanya israfu katika ulaji kunasababisha magonjwa. Ugonjwa wa kwanza tumeona ni ugonjwa wa tumbo lenyewe. Tumbo lenyewe linakuwa na matatizo, halifanyi kazi vizuri ikiwa kutapitisha kiwango kile ambacho unatakikana kuwa unatumia. Sababu ya pili ambayo pia tumetaja, ugonjwa wa pili ambao unapatikana ni ugonjwa wa ngozi. Ngozi ya uso, ya mwili inaharibika kutokana na kula. Kuna hadithi hapa ambayo inatuelezea jambo kama hili, ambayo tunapata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba, kuelezea kuhusu Nabii Isa alaihi salam, anasema ya kwamba ni Nabii Isa alaihi salam alipita katika sehemu na akaingia akapita kwenye mji fulani na akakutana na mtu na mwanamke, yani mtu na mkewe wako pamoja wanasuhubiana. Faqala ma sha'nukum, akauliza muna nini nyinyi wawili? Qala ya Nabii Allah, huyu mume akasema kuelezea Nabii Isa ya kwamba hadhihi imraati, huyu ni mke wangu, laysa biha ba'sun wa salihatun, yeye hana kasoro yoyote, huyu mke ni mzuri na ni mwanamke mwema, lakini uhibbu firaqaha, lakini mimi natamani, napenda kumwacha, sitaki kuishi naye tena. Sasa mke ni mzuri, anapendeza, tabia zake na nini, ni mke mwema, hamuasi mumewe, lakini mume anataka kuachana naye. Sababu ni nini? Qala fa akhbirni ala kulli halin ma sha'nuha, yani Nabii Isa akamwambia basi nijulishe katika hali zozote zile, nini shida yake, nini tatizo lake, ndio muache, ana tatizo gani, nini lamsumbua? Qala Hiya khaliqatul wajhi min ghairi kibarin, akasema ya kwamba huyu mke wangu uso wake umechakaa bila kuzeeka. Yani ni msichana bado hajazeeka, lakini amechakarika, uso wake uko taabani, hapendezi sura yake. Qala laha Mtume Isa, Nabii Isa akazungumza na yule akamwambia mwanamke yule, ya imraa, kaambia ewe mwanamke huyu, atuhibina anta an yauda ma'u wajhiki tariyan, akamwambia kwamba je, unapenda uso wako, maji ya uso wako, ulaini wa uso wako urudi na kuwe na ulaini, iwache kuchakarika sura yako kama ilivyo sasa. Qala idha akalti, akamwambia qalat naam, yule mwanamke akakubali akasema naam, ninapenda. Qala laha, akamwambia huyu mwanamke, idha akalti fa iyaki an tashba'i. Dawa ndogo tu amempatia, maelezo machache lakini ndio faida yote. Akasema, akamwambia basi ikiwa unataka hivyo fanya nini? Unapokula usishibe, kwa sababu ukishiba maana yake ni kwamba nini? Inaharibu uso wako, ngozi yako inaharibika. Fala tashbai lianna at-ta'ama idha takatharat ala al-sadri fazada fil qadari dhahaba ma'ul wajhi. Yani kwamba anasema ya kwamba Nabii Isa akamwambia usishibe wakati unapokula. Kwa nini? Kwa sababu chakula idha takathara, chakula kinapozidi, mtu anakula zaidi ya kiwango kile, ala sadri, kinakuwa kikizidi mpaka kifike yani kwenye kifua, fazada, na kikawa kimezidi, fil qadar, katika kiwango, kwa kiwango chake, athari yake nini? Dhahaba maul wajhi, maji ya uso yanapotea, yanatoka, ngozi inakuwa kavu, inazeeka. Fafaalat dhalika. Hadithi inasema ya kwamba huyu mwanamke alipoambiwa vile alienda na akawa anafanya hivyo tena, akawa hali mpaka kushiba, alafu faada wajhuha tariyan, uso wake ukawa umerudi laini na akawa ngozi yake ni nzuri, baada ya kujiepusha na kula kupita kiasi na kuzidisha ulaji wake. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba ngozi inaharibika. Mtu anayetaka kutengeza ngozi yake pia ulaji wake unatakana uwe wa wastani, sio kwa kula kupitisha mipaka, kushiba kupita kiasi. Hilo ni jambo lingine ambalo au ugonjwa wa pili au tatizo la pili ambalo linatokana na nini? Na kushiba, au si kushiba tu bali kupitisha ulaji. Mtu anatakana awe atapunguza, asiwe atapitisha mipaka. Na tulisema kule nyuma ya kwamba mwili tumbo linahitaji kugawanywa mara tatu. Sehemu moja ya kwanza iwe ndio ya chakula, sehemu ya pili ni ya maji, sehemu ya tatu ni ya hewa. Yani kwa hivyo mtu anatakana awe atakula, anapotumia chakula awe anatumia theluthi moja ya tumbo lake. Na njia ya kuweza kujua kwamba umefikia theluthi ile ni kwamba ukiache chakula na huku bado una hamu nacho. Ukiwa utakula mpaka umesema sasa hata sitamani tena hiyo na nimeshiba kupita kiasi, basi hapo itakuwa tayari umeshapita kiwango kile ambacho kinahitajika katika ulaji wako. Ugonjwa mwingine ambao unapatikana kutokana na kula kwingi ni ugonjwa wa albaras kwa Kiarabu, kwa Kiingereza, nini Kiswahili tunasema wa mabalanga. Ugonjwa wa mabalanga ni ugonjwa ambao mwili unakuwa na alama nyeupe, yani mwili ngozi yake inaanza kubadilika na mtu anapatwa weupe. Huanza kwa nini? Alama ndogo, alafu upanuka, zikizidi zikawa zimeenea, na mwishowe labda kwenye mwili mzima, ikiwa ana ugonjwa huu wa mabalanga, ngozi yake yote labda kutoka mwanzo uso na miguu na mikono kila mahali, ikiwa imekuwa vile, atakuwa ni kama utafikiria ni mtu amebadilika, amekuwa ni mzungu au Mwingereza, mtu ambaye ni mweupe kutokana na vile kama ni Mwafrika. Sasa hii inasababisha magonjwa Kama haya. Chakula kushiba kunasababisha ugonjwa kama huu. Hadithi ambazo ziko, tuko na hadithi moja ambayo inazungumzia kuhusu mambo haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba al-aklu ala shab'i yurithu al-baras, ya kwamba anasema kula juu ya shibe, yani umeshiba na bado unakula ukapitisha, yani zaidi ya shibe ile ambayo uko nayo, inasababisha ugonjwa huo wa mabalanga. Kwa hivyo mtu anatakana ajifanye bidii, ajiepushe na ulaji mwingi wa kupita mipaka, ndio asipatwe na mabalanga. Hadithi nyingine pia vile vile ipo ambayo inazungumzia pia kuhusu athari za kula kupita kiasi. Inasema ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba khamsu khisalin turithul baras, ugonjwa wa baras, anasema vitu vitano au mambo matano yanasababisha ugonjwa wa baras, ugonjwa wa mabalanga. Mambo haya ni matano, lakini inaashiria moja inatutosheleza hiyo. Anasema ya kwamba yurithu albaras ila an qala alaklu ala shab'i, kukula mtu akiwa ameshiba, umeshashiba tayari bado unaendelea kula, hiyo inasababisha nini? Ugonjwa huo. Na hiyo ndio athari mojawapo ya ugonjwa wa nini, ushida ya kula kupita kiasi. Tufike hapo insha Allah, tuone magonjwa mengine katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.